Au sehemu fulani ambayo ina maana kwa hao mahujaji. Inakuwa mahali pale mnapotaka kufika panakuwa na umuhimu au na maana fulani. Pia hao mahujaji hufanya hivyo katika kipindi fulani ambacho ni cha pekee na kina umuhimu kwao. Utaona kwa mfano sisi Wakristo tunafanya hija, kuna mahali maalumu ambako kumeteuliwa. Wengi hufanya hija Yerusalemu, Betlehemu, kule Lourdes. Kuna umaarufu wake, na hata makanisa haya yaliyotabarukiwa, kanisa imeweka maeneo hayo kama ni muhimu kufanya hizo hija, na huwa na neema zake. Fanya hija najipatia neema ya masharti yake yakiwa yametekelezwa. Umeshiriki hija kikamilifu, halafu umeshiriki, umeungama, halafu umeshiriki misa takatifu kwa ibada ya kweli kweli, basi hutolewa rehema kamili. Haya ndio tuseme, huu ndio mpango ambao kanisa Katoliki limeuweka. Sasa kwetu sisi wanashimu, kwa nini tunafanya hija katika nafasi hii na mahali hapa? Tuko kwenye sherehe ya adhimisho ya miaka 75 tangu shirika letu lilipoanzishwa. Kwa hivi tumeona ni vema tufanye tendo hili la ibada. Tunasherehekea hiyo sherehe na ndanimo tumeweka mambo ambayo ni ya muhimu. Kutakuwa na hija, mifungo, semina mbalimbali mpaka tufikie kilele ambacho kitakuwa mwezi Juni mwaka ujao. Kwa nini tumechagua hapa, mahali hapa? Nimeeleza kwamba kila mara huwa kunakuwa na maeneo ambayo yanakuwa na umuhimu wake. Sehemu hii ndipo mahali ambapo maanzilishi wetu Askofu Atilio Beltramino alilianzisha shirika letu mnamo miaka 42 na kuendelea mpaka 49. Vijana wetu walilelewa hapa, wale walioonyesha wana wito. Askofu Atilio Beltramino aliwapokea hapa, alikuwa malezi ya waseminari, akawaweka pamoja na wale walikuwa wanalelewa kuwa mapadri, waweka pamoja wakawa wanalelewa. Ilipofika mwaka 1949 ndipo tuseme shirika likakubalika kwamba tayari liweze kupiga hatua. Kulikuwa na mchakato kabla yake. Najua shirika linapoanzishwa lazima lipate kibali kutoka kiti kitakatifu kwa Roma. Basi huo mwaka ilikuwa Mei 31, 49, ndipo shirika likakubalika rasmi na vijana walianza kupiga hatua mbele. Ndipo kulikuweko vijana sita wakaanza kulelewa kwa namna ya pekee, wakaweka nadhiri za kitawa, na ndipo shirika lilipoanza kukua na kuendelea mpaka leo. Kwa hivyo pana umaarufu wake. Ni mahali ambapo shirika lilianzishwa, ni mahali ambapo malezi yalitolewa kwa vijana wale watatu, vijana wale wane, ni mahali ambapo walipata malezi. Kwa hivyo kutokana na umaarufu huo tumependa kufanya kuanzia hija yetu mahali hapa. Baada ya hapa tutaondoka kwenda kule Kilimani Tosa Sekondari, napo pana umuhimu wake. Muhimu wake ni upi? Ni kwamba huyu mwasisi wa shirika letu aliishi kule juu. Wakati analianzisha shirika hapa, Alikuwa anatoka kule anakuja hapa. Kwa hivi kule ni mahali ambapo aliishi, na hata wazo la kuanzisha shirika bila shaka lilipata akiwa maeneo yale. Kwa hivi vituo hivi viwili kwetu Wanashimu vina umaana, vina umaarufu wake. Kwa hivi niwaombe tushirikiane nasi katika maandamano yetu. Nimesema ni tendo la ibada, tufanye ibada hii tukiwa na imani, tukikumbuka kwamba tunafanya tendo muhimu. Basi niwaombe muungane pamoja nasi tukiwashangilia watu muhimu kama mwanzilishi wa shirika letu Askofu Atilio Beltramino, tukikumbuka vijana wale ambao walianzisha shirika letu, tukilikumbuka shirika lote kwa ujumla, tukiwakumbuka walezi waliofuata tangu kipindi kile na viongozi ambao walisaidia shirika mpaka kufikia hatua hii ya leo, na kuomba pia lizidi kukua na kufikia lengo ambalo mwanzilishi alikuwa amekusudia. Basi kwa mawazo hayo machache, niwaombe tuandamane kwa amani tukiwa na malengo hayo. Tukifika kule juu, tutaona mahali ambapo aliishi huyo mwanzilishi, kutakuwa na maungamo na kutakuwa na ibada takatifu ya misa. Ndivyo tutafunga hija yetu. Karibuni sana wapendwa, tushirikiane katika adhimisho la ibada yetu hii ya hija. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru brother mkuu kwa neno zuri la utangulizi na dhima nzima ya siku hii ya leo. Basi katika maadhimisho haya ya miaka 75 tunayo salamu wanashimu kwamba nikisema tuishi vema wito wetu katika ulimwengu wa leo. Kwa wengine tutaitikia hivyo, sawa? Tuishi vema wito wetu
Katika ulimwengu wa leo.
katika ulimwengu wa leo.
Tuishi vema wito wetu.
Basi baada ya neno hilo la brother mkuu kuhusu hija ya leo, tusikize kidogo utaratibu. Tutaanza maandamano hapa tukielekea pale Tosa Sekondari. Pale tutapokelewa.